Bana, leo tunaanzia katika familia hii ya mzee Kikala na hapa tunamuona Siwa pamoja na mwanawe Mashavu baada ya Awadhi mume wake kumruhusu kuja kuchukua nguo zake na kurudi nyumbani. Sasa baada ya kufika basi Siwa alianza kumwambia mwanae, mpigie na wewe mama Fatuma akakugange kwa sababu tunakoelekea utaachika vibaya na watu uwape fursa ya kukucheka. Jambo hilo ni kweli alianza kulifikiria Mashavu, sijui kama atakwenda kama mama yake aende akagangwe ili awe na yeye anatembea na ilizi au namna gani, lakini hicho ndo ambacho mama yake alikuwa amemwambia. Lakini kwa upande wa Kobisi Kikala leo imebidi amfuate mwanae baada ya kusikia kwamba mwanae ameomba nauli kwa Chiku kwa ajili ya kuhakikisha anaenda kumuona mama yake, lakini sababu kubwa ilikuwa ni Vene, kwa sababu Vene alimwambia kwamba hamna chochote kinachoendelea kati ya yeye na yule ambaye ni mkurugenzi wa kile kiwanda ambacho anafanyia kazi. Lakini baada ya kufika aliambiwa yeye ni kwamba ni kaka yake na Vene, lakini pia mwenye kaka hakosi shemeji. Neno lile lilimuuma sana Cholo mpaka kufikia hatua ya kutaka kuondoka, na kweli alikuwa yuko serious katika jambo lile, lakini Kobisi alimwambia hautaki kuniambia hata mimi baba yako. Lakini Cholo alichomjibu alimwambia hakuna fahari yoyote ya wewe kujiita baba kwa sababu hamna chochote unachojali kuhusu sisi. Ilibidi ateme nyongo zote, akamwambia kila kitu, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Huku kwa upande wa Mashavu hakumwambia chochote Awadhi na wala hakutaka Awadhi aingie ndani aende akasalimiane na mzee Kikala. Akamwambia tuondoke kwa sababu hayo yanayoendelea hayamuhusu. Mambo yakikaa sawa basi atarudi kuja kwenda kusikiliza ambacho anatakiwa kukisikia au aende akaonane na mzee Kikala sasa. Lakini kwa upande wa Tabu leo kimempanda, amemfuata binti Msumi na kuhakikisha anamnyonga kabisa, kwa sababu binti Msumi alikuwa anajali hisia zake na si kujali utu ama kile ambacho anakipitia binti yake, kwa sababu Tabu alibakwa, lakini binti Msumi hakuwa na time yoyote. Yeye alichojali ni kwamba asipewe talaka, na hicho ndio kikawa kigezo cha yeye kutokwenda kushtaki mambo yale polisi. Kwa hiyo moja kwa moja Kobisi akawa amepata msamaha kwa binti Msumi kuendelea kubaki katika familia ya mzee Kikala. Sasa leo tunaona Tabu amekasirika na ameamua amnyonge kabisa mama yake mzazi.